Na wanasiasa kutoka Bonde la Ufa sasa wanamtaka naibu wa rais William Ruto kuandaa kikao nao na kutoa mwelekeo wa kisiasa kwa ngome yake kuu. Wakizungumza baada ya mkutano wa asubuhi nzima katika kaunti ya Kajiado, wanasiasa hao waliowajumuisha magavana, maseneta, wabunge wa taifa na baadhi ya wawakilishi wadi walishikilia kuwa itakuwa muhimu kwa Ruto sasa kurejea nyumbani ili kutoa mustakabali wa kisiasa kwa jamii za eneo hilo ambazo zinamuenzi. Kadhalika wanataka mkutano wa Ruto ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, huku wakitoa kauli ya kuzunguka katika maeneo tofauti ambapo wanatoka ili kukusanya maoni ya wakazi kuhusu maendeleo na siasa. Mkutano huu unajiri takriban mwezi mmoja baada ya Ruto kukutana na wanasiasa kutoka maeneo ya Mlima Kenya na maeneo ya Pwani mwa Kenya. Aidha, wamesema hawatajishughulisha tena na serikali ya Jubilee, huku wakilenga mbele, kauli mbiu ikiwa ni kukistawisha chama cha United Democratic Alliance UDA. Wanasiasa hao pia wanataka ujenzi wa mabwawa ya Itare, Kimwarer na Arror kufufuliwa.
We will be discussing these issues with Deputy President William Ruto, who is going to be one of the candidates for election in 2022. He comes from Rift Valley, but we don't want to assume that he knows the problems of Rift Valley because he is a national leader. We don't want to assume and go to bed that he will solve our problems. We will be also coming with issues of Rift Valley and telling him, these are the issues we will want you to deliver. Tell us if you want to deliver them, we are together with you. If you don't want to deliver them, then give us the opportunity to look elsewhere.
Hatutaki kuassume ati our candidate Deputy President Ruto ati akiingia anajua shida zetu zote. I agree and we have agreed, all of us here. He will be very busy looking the whole Kenya na outside even Kenya, investment na kila kitu yote. Kwa hivyo lazima tujipange ili na sisi tukue na mpangilio wetu. Watoto wengine wakija kumuona, hata si watu wa Rift Valley tunamuona, tunapendekeza nini?